Ndugu zangu wana Mwanza, nimezungumza mengi, lakini kwa ujumla ninachotaka kuwaomba wana Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla, niliomba urais si kwa bahati mbaya. Niliomba nafasi ya urais kwa sababu nilijua na niliguswa kwamba nina uwezo wa kuwa rais. Na ndiyo maana nataka niwahakikishie yale masuala yote ambayo nimeyazungumza hapa na yale mengine ambayo sikuyazungumza. Najua kuna masuala ya michezo, na leo tuko kwenye uwanja hapa na vijana wengi wanapenda michezo. Hata mimi napenda michezo, na mimi nilikuwa golikipa mzuri.
Oktoba 24 ya mwaka 2015, siku moja kabla ya uchaguzi mkuu unaofanyika kila baada ya miaka mitano, ilikuwa ni siku ya mwisho kwa kila mgombea kunadi sera zake ili kuwashawishi Watanzania kuwapigia kura. Joto la uchaguzi lilitanda kila kona, huku shauku ya Watanzania ilikuwa ni kujua ni nani hasa ataongoza Tanzania kwa awamu ya tano. Matamanio hayo yalitokana na Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa kushindwa katika kura za maoni za CCM na kuamua kufanya maamuzi magumu ya kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao kwa wakati huo waliungana na vyama viwili vikubwa vya siasa, Kafu pamoja na NCCR Mageuzi, na ndani yake likapatikana jina la Ukawa likiwa na maana ya Umoja wa Katiba ya Wananchi, wakiamini kabisa ni mwisho wa Chama cha Mapinduzi CCM kushika madaraka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maridhiano ya pamoja walilipitisha jina la Edward Ngoyai Lowassa kuwa mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, huku akiwa katika mwamvuli wa Ukawa. Kipaumbele chake kikubwa kilikuwa ni elimu, elimu, elimu. Huku kwa upande wa chama cha CCM alisimama hayati John Pombe Joseph Magufuli kuwania nafasi ya kiti cha urais awamu ya tano, huku kipaumbele chake kikubwa kikiwa hapa ni kazi tu, lakini elimu ya msingi pamoja na sekondari kutolewa bure, huku wanavyuo kupewa kipaumbele katika suala zima la mikopo. Ifuatayo ni sehemu ya hotuba ya Oktoba 24 mwaka 2015, siku moja kabla ya Oktoba 25 mwaka 2015, ambayo ilikuwa ni siku ya kila Mtanzania mwenye umri wa miaka 18 kumchagua yule ambaye amevutiwa na sera zake katika kipindi chote cha kampeni ambazo zilifanyika. Na hii ilikuwa ni jijini Mwanza. Pata kumsikiliza hayati John Pombe Joseph Magufuli.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kuna wakuli amang'ana mbuya, kama kuna Wachaga shimboni mai shimboni shavo, kama kuna Wapare urewedi, kama kuna Wahaya shumaramo waitu, kama kuna Wagogo mbukweni, kama kuna Wafipa posu tamwakata, kama kuna Wajaruo yaore angima ochimadara, kama kuna Wasukuma mwadera baba na bamayo eng'washe minza mlemola, kama kuna Wakerewe kampiroba chasugu mwaongera chikaka masika jaji, kama kuna watu wa kusini Mwanza kuchere, kama kuna Wamasai subai, kama kuna Wasingida habariki, wale wengine mbwane bi. Kwa hiyo unaweza ukaona Tanzania yote iko hapa. Hongereni sana Watanzania wa Mwanza mliokuja kutushughulikia hapa. Wakati nikizunguka katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania, napenda niseme kwenu ndugu zangu, nilipata makaribisho mazuri sana. Lakini wakati nikiwa nazunguka, na kwa sababu nimeweza kuzunguka Tanzania nzima kwa barabara, nimeweza kujua shida za Watanzania zote. Na hii imenisaidia kama elimu ya pekee kwangu kwamba nitakapochaguliwa kuwa rais, nitakapoingia Ikulu, Na wengine mnaniita tingatinga. Nitakapotinga Ikulu niende nikafanye kazi za Watanzania. Wakati nazunguka nimeweza kupata ushauri wa Watanzania mbalimbali. Nimeweza kupata ushauri pia kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye website. Nimeweza kupata ushauri kwa waandishi ambao wamekuwa wakiandika kwenye magazeti yao na kwenye vyombo mbalimbali vya TV. Nimeweza kupata ushauri kutoka kwa wazee, vijana, wakina mama, wajane, hata watoto, wanachuo na kila aina ya Watanzania walishiriki katika kunipa ushauri ili niweze nitakapokuwa rais niweze nikatekeleze huo ushauri. Na ninafahamu katika masuala ya umeme saa nyingine pamekuwa na mchezo wa ovyo ovyo. Zinaponyesha mvua, kwa mfano kwenye mabwawa kule la Mtera, na bahati nzuri mimi na wahandisi ambao nimesoma nao wamekuwa wengine wanachomewa hela, wanayafungulia maji usiku, halafu yanakuwa yanapungua. Nataka niwaambie wakae mkao salama, Magufuli anakuja. Nataka swala la umeme liwe historia, na hasa kwa sababu tumevumbua gesi. Tunataka umeme ikiwezekana tupate wa kutosha katika nchi yetu, na ikiwezekana umeme mwingine tuuze, kama ambavyo Uganda inavyotuuzia umeme kule Kagera, Bukoba. Tunataka tuwe na umeme wa kutosha, na hasa kwa sababu tumevumbua gesi ya kutosha. Gesi tulionayo Tanzania ina zaidi ya futi za ujazo trilioni 55. Ile tukisupply katika gridi ya taifa, swala la umeme litakuwa historia katika nchi yetu. Nataka niwahakikishie Watanzania, nataka niwahakikishie wana Mwanza, swala la umeme nitalibeba kwa nguvu zangu zote. Na mimi ndiyo Magufuli. Kama palikuwa na mianya ya ovyo ovyo, nitaifunga hiyo mianya kwa Magufuli kama Magufuli anavyofungaga katika maeneo mengine. Swala la amani na ulinzi na usalama, napenda nivipongeze vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi, jeshi la wananchi, jeshi la usalama wa taifa, mgambo, wazimamoto, immigration na waraia wengine. Nataka niwahakikishie tutaimarisha majeshi yetu. Kuna kazi nzuri imefanyika sana katika majeshi yetu kwa kujengewa nyumba na kadhalika. Nataka niwahakikishie hatuwezi tukawa tunawatumia tu kwa ajili ya kutulinda. Tunataka mishahara yenu niweze kuiboresha vizuri. Na kwa bahati nzuri nikishakabidhiwa tu urais na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, mimi ndio nitakuwa amiri jeshi mkuu, na amiri jeshi aliyekomaa anayeweza kupiga hata push up. Kwa hiyo halitakuwa tatizo. Nitahakikisha kazi nzuri ambazo zimeanza kufanywa katika majeshi yetu, ikiwa pamoja na makazi, mishahara yenu na mambo mengine yote, tutayaendeleza kwa nguvu kubwa. Lakini napenda niwahakikishie pia, nitaulinda na kuhudumisha muungano wetu. Nitaulinda na kuhudumisha muungano wetu. Muungano huu umeasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na mzee wetu Karume. Ni muungano ambao umetufanya Tanzania tukae kwa amani na salama. Napenda niwahakikishie Watanzania, muungano wa Tanzania nitauenzi kwa nguvu zangu zote. Na mtu yoyote atakayejaribu kuchezea muungano wa Tanzania nitalala naye mbele kwa mbele mpaka atajua. Na ndiyo maana katika kuhakikisha kwamba muungano wetu unadumu, nilimchagua Mama Samia Suluhu ambaye amekuwa akishughulikia masuala ya muungano katika ofisi ya makamu wa rais, ili ndiye awe mgombea mwenza, na kama tutachaguliwa, yeye ndiye atakuwa makamu wa rais wa kwanza mwanamke tangu dunia iundwe.
Ana uzoefu wa kutosha katika masuala ya muungano. Zile kero ndogo ndogo ambazo zimebaki za masuala ya muungano tutazishughulikia na kuzimaliza haraka sana, ili Tanzania iendelee kukaa salama. Muungano ni kitu muhimu, na ndiyo maana hata Ulaya wanaungana. Jumuiya ya European Union imekuja baada ya muungano wa Tanzania na Zanzibar. Kwa hiyo muungano ni lazima tuudumishe kwa ajili ya usalama wetu, kwa ajili ya uchumi wetu, lakini kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote. Ndugu zangu wana Mwanza, nimezungumza mengi, lakini kwa ujumla ninachotaka kuwaomba wana Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla, niliomba urais si kwa bahati mbaya. Niliomba nafasi ya urais kwa sababu nilijua na niliguswa kwamba nina uwezo wa kuwa rais. Na ndiyo maana nataka niwahakikishie yale masuala yote ambayo nimeyazungumza hapa na yale mengine ambayo sikuyazungumza. Najua kuna masuala ya michezo, na leo tuko kwenye uwanja hapa na vijana wengi wanapenda michezo, hata mimi napenda michezo, na mimi nilikuwa golikipa mzuri, lakini hata kupiga ngoma napiga tumba vizuri. Ninapenda michezo. Nataka niwahakikishie michezo tutaiendeleza, iwe ya riadha, iwe ya mpira, iwe ya basketball, iwe ya ping pong, iwe ya pana, kila kitu tutaiendeleza hiyo michezo. Lakini wasanii pia hatutawatumia tu wakati wa kampeni za Chama cha Mapinduzi. Tutaanzisha mfuko maalum wa wasanii. Haiwezekani wasanii na wanamichezo wa Ulaya wanakuwa matajiri, halafu wasanii wa Tanzania hata haki zao zinakuwa zinaibiwa tu na watu. Unapiga nyimbo unaisikia inaibiwa bila haki zao. Nataka niwahakikishie, sanaa ni biashara kama zilivyo biashara zingine. Tutazilinda hata kama ni kwa kutunga sheria. Kwa wanahabari, nataka niwahakikishie wanahabari mmefanya kazi kubwa sana. Waandishi wengi wa Tanzania, vyombo vya habari vimetoa elimu kubwa sana kwa Watanzania. Hata sasa hivi ninapozungumza, vyombo vya habari wananisikia Tanzania nzima, wananisikia dunia nzima, wananisikia Afrika nzima, na wote wana appreciate na kujua kwamba rais wa awamu ya tano anazungumzia leo kwenye uwanja wa CCM Kirumba, ambaye ni John Pombe Joseph Magufuli. Ninawapongeza wanahabari. Tutahakikisha tunawalinda, tunawapa support, lakini hata yale mengine ambayo yamekuwa yameshindikana, napenda niwahakikishie nitayabeba, ili kusudi kazi kubwa mnayoifanya ya kuelimisha Watanzania, na ninyi mnashiriki pia katika kujenga uchumi wa nchi hii, tunaenda sambamba kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania yetu mpya. Mmezungumza mambo mengi, mmejitoa, mmehangaika kwenye kampeni hii, tumezunguka na wanahabari kila mahali, na wengi wao ni wazuri sana, wanaandika habari nzuri zisizopendelea. Wanaandika, wengi wameandika kwamba Magufuli ni rais wa awamu ya tano, na mimi nawapongeza wanahabari. Siku ya kuapishwa mje wote wanahabari tusherehekee wote siku ya kuapishwa John Pombe Joseph Magufuli atakapokuwa rais wa awamu ya tano. Na ninaomba muandike hilo hilo, msiliache kuliandika, kwa sababu rais wa awamu ya tano ni John Pombe Magufuli. Jamani, nasema uongo? Wangapi wanataka niwe rais? Hebu tupeperushe hivi mikono kwa haraka haraka kweli tujue. Magufuli oye! Mwanza oye! Shangilia Magufuli! Piga muruzi Magufuli! Piga muruzi tena! Piga vigeregere! Unguruma! Unguruma! Ndugu zangu wana Mwanza, makaribisho niliyoyaona leo na makaribisho ambayo nimekuwa nikiyaona katika maeneo mbalimbali, na bahati nzuri makaribisho nimekuwa nikiyapata, wana CCM wamenikaribisha, wana Chadema wamenikaribisha, Wana Ukawa hawakukawia wakanikaribisha, wana Kafu wamenikaribisha, wana ACT wamenikaribisha. Ninawashukuru sana, ninawashukuru sana. Ninachowaomba kesho tarehe 25 mkakamilishe hiyo kazi. Ninawaomba sana Watanzania kupitia mkutano huu wa Mwanza ambao leo ndio tunafunga kampeni na leo ndio ninasimama mara ya mwisho kuomba kura, kwa sababu baada ya mkutano huu sitaruhusiwa kuomba kura. Niwaombe ndugu zangu, niwaombe wana Mwanza, niwaombe wa Tanzania, kesho asubuhi mkaweke tiki kwa jina la John Pombe Joseph Magufuli, mkachague wabunge wa CCM, na kwa hapa ni Angelina Mabula na Stanislaus Mabula, mkanichagulie madiwani. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania, mimi ni kazi tu. Mwanza oye! Nataka niwahakikishie, nimechagua mgombea mwenza Mama Samia. Ninamfahamu, ni mchapakazi sana. Wakina mama wote ni mtetezi wenu huyu. Mtakapokwenda kesho kupiga kura ya Magufuli, mnaanza na jina langu, anafata Mama Samia, panakuja alama ya Chama cha Mapinduzi, weka tiki mle ndani. Uwe Chadema, uwe Kafu, uwe CCM, uwe huna chama, Tanzania tunahitaji maendeleo. Vyama vyetu pembeni kwanza, ukabila wetu pembeni kwanza, dini zetu pembeni kwanza, tuweke Tanzania mbele, tuweke Tanzania mbele. Na nataka niwahakikishie, nitachagua watu makini. Sitachagua watu ambao unamchagua unakaa naye anakuwa msaidizi wako, baadaye anatoka anakwenda anazungumza nje kwamba serikali hii haikufanya kazi chochote kwenye miaka 54 wakati alikuwemo humo. Na ndiyo maana jana nilipokuwa Dar es Salaam nilimpa pole mzee mtarajiwa, mzee Kikwete na mzee Mkapa, kwa sababu walikosea kidogo kidogo kuchagua wasaidizi wao ambao imekuwa ni kero, wametuletea matatizo katika nchi, tunalipia umeme wa ajabu, hawakutusaidia katika nchi, hawajui tulikotoka, hawajui wala tulikokwenda. Rais wetu ameshawasamehe na sisi tuwasamehe 7 mara 70, lakini mimi nitajitahidi nisirudie makosa hayo. Nitajitahidi nisirudie makosa hayo. Lakini napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru wale wazee ambao siku zote wamekuwa wakiniombea kura. Yuko mzee Msuya, yuko mzee Mkapa, yuko mzee Mwinyi, yuko mzee Salim Ahmed Salim, yuko mzee Warioba na wazee wengine wengi pamoja na mzee mtarajiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Huyu ni mzee, ingawaje anaonekana kijana kijana, yeye bahati nzuri sura yake ni nzuri nzuri. Inawezekana mimi kwa sababu ya mashida mengi ya kulala kwenye mabarabara na kwenye madaraja. Lakini nawashukuru Watanzania wote ambao bila kujali vyama vyenu mlisimama kidete kuniombea kura. Bila kujali umri wenu mmezunguka katika maeneo mbalimbali mkiniombea kura. Napenda niwathibitishie Watanzania wote, wazee kwa vijana, wakina mama, watoto, wajane, sitawaangusha. Mimi nitakapoingia madarakani itakuwa ni kazi tu.
Itakuwa ni kazi tu. Siku ya kwanza ni kazi mpaka mwisho. Nataka tuibadilishe nchi hii kwa spidi kubwa. Nataka niwaahidi na wala sitawaangusha. Ndiyo maana ninawaomba Watanzania wote kesho mkanipe kura za kutosha nikawe rais. Kama mahudhurio yangekuwa ndiyo kuapishwa, basi mahudhurio yaliyopo leo ya Mwanza na mahudhurio katika mikoa mbalimbali ambapo viongozi mbalimbali wamekwenda kufunga kampeni za CCM, naweza nikasema mimi ni rais wa awamu ya 5. Na ninavyoona niwaambie, niseme nisiseme, niseme nisiseme, asilimia itakuwa zaidi ya 90. Mimi nawaambia kwa sababu Watanzania wameshaamua rais ni Magufuli. Mwanza oye! Tanzania oye! Tanzania oye! Amani oye! Mwisho nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama changu cha Mapinduzi, kwanza kwa Chama cha Mapinduzi kuniamini na kuniteua. Mumeniamini kwa sababu wewe ndio mwanzilishi wa mabadiliko. Wapo watu wengi wanasema mabadiliko hayawezi yakatokea CCM. Mabadiliko umeanzisha wewe. Ulipoamua kuwatupa mafisadi nje, hayo ni mabadiliko. Otherwise mafisadi wangeendelea kutamba katika nchi hii. Umenileta mimi, nitailinda heshima hii, nikafanye kazi kwa manufaa ya Watanzania wote, wakafaidi matunda ya Tanzania yao nzuri. Najua sasa ni saa 12 kasoro 2, sitaki nimalize dakika. Ninawashukuru tena. Mungu kesho akawajalie, akawalinde, mkaamke salama, kila mmoja mkaguswe mioyo zenu, ikaguswe na mikono yenu itakayotumika kuweka tiki ya kalamu, mkamchague Magufuli akawe rais wa awamu ya 5. Asanteni sana. Are serema, are serema, are serema, Magufuli serema. Na nataka niwaambie, Mheshimiwa Rais ameshasema kama ingekuwa hata zinapigwa tiki leo, hata leo tu ningeapishwa mimi nianze kazi kesho moja kwa moja. Lakini kwa sababu kuna utaratibu, ngoja tusubiri. Ndugu zangu, sitawaangusha. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Alisema Serema, Serema. Sasa ndugu zangu wa Mwanza, kwanza tunawashukuruni kwa kujitokeza kwa wingi. Tunawashukuruni kwa kuwa wasikivu na watulivu. Ndugu Magufuli amewataja Angeline Mabula ameshapata eh? Huyo Angelina mcheza basketball mwenzangu huyu, kwa mimi ni mdau. Tunaye meya kijana hapa Stanislaus Mabula. Oye oye oye! Jamani, nyie mpate nini tena hawa vijana? Mie mzee, maana mie na miaka 65, Magufuli 56. Sasa mie mzee kwa kiwango chake, lakini kwa kina mzee Mkapa wale ndio wazee, mie mtu mzima. Kwa ndugu zangu nawashukuru sana. Ombi langu la mwisho kwenu, narudia, leo mkilala, kila mmoja akague cheti chake cha kupigia kura, hati yake nazo Ani vichinjio. Basi kesho mkachinje wale jamaa, nyinyi watu wazuri. Mwisho kabisa tunawashukuru sana wale wote walioendesha kampeni hizi toka mwanzo mpaka mwisho. Tutapata nafasi ya kuwashukuru tena. Wasanii mmetubeba sana, tunawashukuruni sana.
Mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Mwanza ndugu Anthony Diallo na televisheni yake ya Star TV, mmefanya kazi haina mfano wake. Wako watu walitamani CCM isisikike kabisa, lakini Diallo hukukubali. Umetufikisha hapa tulipofikia. Naungana na Magufuli aliposema kwamba hata kusahau, na mimi namkumbusha kwamba usimsahau. Baada ya kusema hayo, tunawashukuruni sana, asanteni sana.
Ndugu zangu, kuhusu swala la elimu, lile nalo limejitokeza sana katika mizunguko yangu. Watanzania wameshajua maana ya elimu. Watanzania hasa baada ya kujengwa shule nyingi za msingi na shule nyingi za sekondari na shule nyingi za vyuo vikuu, wanataka swala la elimu tuliwekee mkazo mkubwa. Na hayo ndiyo maoni mengi ya Watanzania. Kuna kazi kubwa imefanyika kwa kuwa na shule nyingi za msingi, tumekuwa na shule nyingi za sekondari za kata, lakini pia tumekuwa na vyuo vikuu vingi. Miaka ya nyuma tulikuwa na chuo kikuu kimoja tu. Leo tuna vyuo vikuu vingi tu ambavyo vinatoa wanafunzi wengi. Nimelizungumza na napenda nilisisitize hapa kwamba kuanzia mwaka kesho wanafunzi wote watakaoingia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 watasoma bila kulipa ada ya shule. Ninalirudia hili na nimekuwa nikilizungumza, lakini kwa wale watakaoendelea vyuo vikuu tutahakikisha masuala ya mikopo hawasumbuki. Ukishaingia chuo kikuu ni lazima upate mikopo kwa wakati, badala ya kusubiri mpaka ugome ndio upate mikopo. Na kwa hao wanaotoa mikopo, kweli mimi nitashughulika nao. Nataka nihakikishe mikopo inapatikana, tutoe elimu bora. Kwa shule za sekondari tutaanza kujenga nyumba za walimu, tutaanza kuboresha makazi ya walimu na wafanyakazi wengine. Kwa hiyo napenda nilisisitize hili kwamba swala la elimu litakuwa na kipao mbele kwetu katika awamu ya 5 kwa ajili ya kujenga uchumi wa kisasa na wa juu zaidi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania.
Lipi umemisi kuliona kwenye uchaguzi wa mwaka huu 2025 kwa wagombea watakaopanda jukwani kuomba ridhaa kwa wananchi kupita katika nafasi ya awamu ya sita kuliongoza taifa hili teule la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hii ni Wispoti TV. Usisahau tu kusubscribe kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea taarifa pindi tu zinapopandishwa kupitia chaneli yako hii ya Wispoti TV. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa mitambo ni Augusto Tabib. Nikutakie wakati mwema.